Kiwanda cha hapa kitazalisha tani 200,000 peke yake. Na ikichukuliwa na uzalishaji wa maeneo mengine, ina maana Kilombero hapa patakuwa na uzalishaji wa tani 270,000. Kile kiwanda cha asili cha zamani cha miaka 60 iliyopita kinafungwa. Kwa hiyo tumepata bahati ya kwenda kukiangalia kile na bado kinafanya kazi vizuri, isipokuwa ukiwa na teknolojia ya miaka 60 iliyopita, maana yake na gharama zako za uzalishaji ni kubwa zaidi. Sasa labda niseme jambo lingine ambalo limenifurahisha sana ni hili hapa, kwamba yamefanywa maamuzi yenye manufaa ya kibiashara, lakini mwisho wa siku pia yana manufaa kwa jamii yote na watu wanaowazunguka. Maana yake nini? Maana yake kwanza, ili kuweza kuendana na mahitaji ya kuzalisha tani 200,000 za sukari, hiyo miwa inayotakiwa kuzalishwa kwa wingi zaidi, maana yake lazima wakulima hawa wadogo wapewe elimu kubwa zaidi ya kanuni bora za kilimo. Lakini pia patakuwa na uzalishaji wa nishati kubwa zaidi. Of course Kidatu iko hapo hapo jirani, lakini hawa baada ya matumizi yao watabakiwa na megawatt 10 ambayo ni nyingi sana. Zaidi ni ile ya kuendelea kusema kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na hili nalisema tuna shida kidogo ya kuelewana katika hili, lakini mtu hachukui bilioni 600 akaja akaziweka sehemu ambayo hana uhakika na ile biashara yake. Sasa hapa pana uwekezaji wa dola karibu 270 milioni, about 600 billion shillings. Lakini ukiona mtu amekuja na akili yake timamu, amechukua bilioni 600 amekuja kuwekeza hapa, kwanza anaamini kwenye mazingira ya uwekezaji, anaiamini serikali ambayo ipo kwa wakati huo. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali mengi.
Kikubwa ambacho mmekiona leo ni upanuzi mkubwa wa kiwanda hiki ambacho tunakiita kama K4 kinachotupeleka katika uzalishaji wa tani 271,000 kwa mwaka kutoka tani 130,000. Lakini zaidi ya hapo, nadhani mmejionea ubora wa bidhaa zetu katika mlolongo mzima wa uzalishaji. Sukari ya Bwana Sukari haipendwi tu kwa sababu ya jina lake, inapendwa kwa sababu ya ubora na urahisi wa upatikanaji wa sukari hii, lakini vile vile urahisi wa kumfikia kila mteja katika uwezo anaotaka. Mmejionea paketi mbalimbali ambazo tunazipeleka sokoni, tukianza na paketi yetu ya kilo 50 kwa viwanda vikubwa, kilo 25 kwa biashara kubwa, lakini katika soko la watumiaji wa majumbani tuna sukari yenye ujazo wa kilo 5, sukari yenye ujazo wa kilo 1, gramu 350, gramu 150 na vile vile gramu 50 ambayo sasa hivi ndio inakwenda kwa kasi sana katika soko letu la sukari. Gramu hii ya sukari hii ya gramu 50 inauzwa kwa shilingi 200 tu katika soko. Kwa hiyo Mtanzania sasa hivi akiwa na shilingi 200 mkononi ana uwezo wa kuipata sukari iliyofungashwa katika ubora kabisa ya Bwana Sukari akaenda kuitumia yeye na familia yake.
Niaba ya bodi ya wakurugenzi wa bodi ya sukari, tunafurahi siku ya leo tumeambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kutembelea viwanda vya sukari hapa Morogoro. Kama mnavyojua, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 basi hatuagizi tena sukari kutoka nje. Sukari yote inazalishwa ndani na ikiwezekana sisi sasa tuanze kupeleka sukari nje. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Kilombero Sugar kwa uwekezaji huu mkubwa, na tumeridhishwa sana na maendeleo jinsi yanavyoenda ya kiwanda hiki. Inaonekana kabisa investors hao pamoja na serikali wamezamilia kuhakikisha hiki kiwanda kinatanuliwa. Majukumu yetu ya kuendelea kuhakikisha kwamba soko linakuwa tulivu, tutaendelea kudhibiti sukari zile ambazo zinaingia kiholela na kuharibu soko, ili tuendelee kuencourage wawekezaji waendelee kutanua zaidi uwezo wao kufanya kazi. Na tunaona katika expansion kama hii, kwa mfano, sio tu kiwanda kinanufaika, lakini ni jamii yote iliyoko hapa. Sasa hivi huko Kilombero, kutokana na utanuzi wa kiwanda hiki, kunakuwa na fursa kubwa sana ya kilimo cha miwa ambayo itakwenda ku impact wakulima wengi ambao wanakwenda kujihusisha na kilimo hiki cha miwa.